Kuna mtu ameahidi kumsomesha mtoto wa marehemu, kumsaidia mtoto wa marehemu. Huyu mtu kwanza, kabla wiki haijaisha, inabidi tumchukue tumpeleke serikali za mtaa wakaandikishiane, kuwepo na ushahidi kwamba alisema kitu fulani atakifanya kwa mtoto wa marehemu. Maana hivi vitu tunavipuuzia sana. Mtoto wa Dida yule pale, kuna mtu aliahidi hivyo hivyo kwamba atasomeshwa, mwisho wa siku nyumba imepangishwa, sijui imeuzwa, fremu zimeshaachiliwa huko ili mtoto asome. Aliyoahidi kaingia mitini. Kwa hiyo vitu tunavipuuzia sana. Inabidi huyo mtu achukuliwe apelekwe serikali za mtaa, waandikishane kwa maandishi, ipigwe muhuri kwamba nimeahidi mimi kwa akili zangu timamu nitamsomesha huyu mtoto wa marehemu kwa gharama zangu, ili baadaye asiingie mitini kama walivyoingia mitini kwa mtoto wa Dida. Haya mambo tunapuuzia sana haya.
Mtoto wa Dida kuna watu waliingia mitini, kwani unaweza kumention majina?
Siwezi kummention jina, ni mtu maarufu tu.
Au ni bosi wake?
Bosi nani?
Bosi wake Dida alikuwa anafanya kazi wapi? Everybody knows.
Akafanya kazi sehemu nyingi, lakini sasa huyo mtu aliahidi atamsomesha mwanae Dida mpaka leo hii.
Lakini wewe una ushahidi gani? Kwa sababu huwezi kujua, inawezekana kweli kuna mpunga anatuma direct kwenye hiyo shule anayosoma. Kwa hiyo Watanzania lazima muwe na vitu na evidence ukiwa unamtuhumu huyu mtu.
Sasa mbona nyumba imepangishwa sijui imeuzwa ili mtoto asomeshwe?
Ina maana ada haijatolewa, ina maana wameamua kuuza nyumba ya nani?
Ndio hivyo sasa.
So we maoni yako ni nini kama yani nini ambacho kilichokushawishi mpaka unaamua kudiss, unaweza kufuatana na vitu kama hivi?
Yaani hapo cha msingi twende kwa ushahidi tu, tukaandikishiane serikali za mtaa kwa mwenyekiti wapi kwamba nimeahidi nitamsomesha mtoto wa marehemu mpaka amalize shule kwa mikataba maalum. Maana mambo bila makaratasi hayaendi, watu wanaingia mitini sasa hivi.
Mzee unaongea kwa hasira kama umepanic, yani unafikiri una uchungu kutoka moyoni. Hii nini? Kwa nini?
Uchungu upo kwa sababu mtu anaingia matumaini kwamba nitasomeshwa, alafu mwisho wa siku matokeo zero.